Bwana samani bwana.
Haina bila samani.
Eh.
Oh, habari gani hizo?
Ah, ndio maana nimekuomba samani baba.
Sasa samani tutupiane mavitu haya.
Tukae basi. Oh, unaogopa ogopa. Bana, kwema lakini.
Kwema kabisa.
Ah, sawa. Sasa mimi nilikuwa nina shida. Ah, nilikuwa namtafuta mtu wangu, yani jamaa yangu mmoja. Ni mjomba wangu wa damu kabisa toka nitoke. Tumezaliwa tumbo moja lakini ni mjomba wangu. Anaitwa Hans.
Hans.
Hans. Unajua hapa huu mtaa nilikuja kitambo sana kabla hii barabara ya zege haipo. Imejengwa hivi karibuni. Mimi nilikuwa bado sijaja. Unaona? Sasa huenda nina wasiwasi hata hiyo nyumba yenyewe aliyokuwa anaishi mjomba wangu ilikuwa hapa hapa kwenye hii barabara.
Hamna bana, nyumba itakaje kwa barabara ndugu yangu?
Ah, basi sawa ndio hivyo. Kama unamjua huyo jamaa yangu bwana, naomba unisaidie.
Ila tulia kwanza. Kama nampata pata si mfupi hivi, mfupi hivi afu kama ana rangi fulani hivi sijui brown ile.
Ni mfupi ndio. Huwa anafuga fuga ndevu lakini siku hizi sijajua sasa hivi labda ashazeeka au si unajua?
Ah, sikia. Huyo mtu mimi nampata, subiria. Nisubirie dakika moja hapa niende hivi afu nikirudi tunaenda.
Ah ah, twende wote. Hi, achi. Yaani uende huko ule uniweke tena. We twende wote.
Sasa twende yote huku mimi yani kwenda kujiandaa nyumbani.
Hi. We kama unamjua huyo mtu, twende wote mpaka kwa jiandae, kwani tunaenda harusini ndugu yangu au unaenda Sabasaba maonyesho? Twende wote bwana.
Ah, basi twende nikakusaidie twende.
Haya poa. Na mzigo wangu nabeba mwenyewe kwa sababu nyinyi watoto wa mjini mkisikia mtu katoka mkoa, katoka shamba, mnampiga hapo hapo.
Mimi nakusaidia. Sina kupeleka kwa ndugu yako, lete nikusaidie.
Ah, utanisaidiaje? Wewe ulishawahi kuona askari anasaidiwa bunduki? Eh. Kwani bado sana?
Bana, nilisahau kidogo hapa, kumbe ndo hapa bana.
Ah, ndo hapa eh.
Nyumba anayoishi ndo hii. Sasa chumba chake ni kile kule cha mwisho.
Ah, eh. Kile kule chenye pazia nyekundu hivi.
Ni kile ndo kile.
Ah.
Sasa mjomba, unajua nini? Umenitoa kule mbali afu leo nilikuwa sielewi kabisa yani. Yaani nimetulia pale nilikuwa nasikilizia watu kama nyinyi. Sasa nitoe basi hata na kimoja mwanangu.
Na kule ni mbali kweli. Hey, kimoja?
Kimoja.
Kimoja kivipi tena? Mimi sijakuelewa hapo, kimoja kivipi?
Yaani kimoja ni buku yani mazingira
Ah, buku. Ah, mimi nikazani cha mkwezi. Ah, sijakuelewa. Unajua nyinyi watoto wa mjini bwana nyinyi.
Ah, babu, acha habari zako hizo.
Ah, sasa ulivyosema kimoja nikajua cha mkwezi. Buku nalo.
Unifanyie mazingira mimi nicheze saa hizi, si unajua?
Ah, buku nalo. Mimi nafurahi sana kufika kwa mjomba mwanangu.
Au
Nafurahi sana. Ah, kwa hiyo fresh bwana. Ah, hapa nashukuru.
oa mwanangu, oa. Mjomba, mbona dharau? Sasa unanitoleaje zana kama hivi?
Jana. Ah.
Kondomu hii mwanangu. Oa mwanangu.
Eh?
Habari gani hizi mjomba, unanitolea kondomu baada ya buku? Kwa hiyo mwanangu unaamua kunizalilisha mwanangu, mwanaume mwenzio unanipa sana.
Samahani bwana, unajua bwana, mimi nilivyokuwa nashika shika suruali yangu nikawa nasikia kitu.
Shika kondomu yako babu.
Sikiliza sasa, nisamehe sana. Nilivyogusa hivi nikasikia kata kata kitu kigumu, nikajua nina buku, kumbe ni kondomu.
Acha habari zako bana.
Ni baada ya kukupa buku nimekupa kondomu rafiki yangu, nisamehe bwana.
Ah, nenda zako bana, ashanikela dakika.
Fresh bwana. Mjomba. Mjomba. Shafika kwa mjomba. Nikipata nauli nije nitakufuata hiyo. Hapa sasa hapa sielewi. Huku mjini wanagongaga hodi kwenye pazia au hodi kwenye milango? Utanisamee, mimi nagonga zote kwa pamoja. Mjomba. Eh?
Nani?
Ah, mjomba. Sauti yenyewe kabisa hiyo. Mjomba. Mjomba njoo bwana. Ah. Mjomba. Eh? Mjomba. Mpisha kwanza niingie ndani.
Subiri kwanza, subiri.
Nisubiri nini sasa mjomba?
Njoo kwanza, njoo. Mjomba.
Mjomba vipi?
Huku mkuja kufanya nini huku wewe?
Nimeona niuza tena nimekuja kufanya nini? Mjomba mjini kabisa. Eh?
Alafu mbona sijanipigia simu? Yaani hujaja tena taarifa.
Mjomba nimepiga simu yako sana. Nimepiga sana upatikani. Alafu masuala ya kuniuliza mimi nimekuja kufanya nini mjini huko hapana, usiniambie hivyo. Kwa hiyo mimi unataka nikae peke yangu huko kijijini na nyani tu, mapolini huko. Mambo gani haya? Ah. Mjomba vipi? Mimi nimechoka bwana mjomba. Nimechoka. Haki ya Mungu tena bwana. Mimi nataka nikapumzike bwana mjomba.
Mjomba.
Bwana.
Umsukule tena umetokea wapi?
Mjomba. Yaani mjomba umekuja kwanza bila hata taarifa. Alafu pili umeniharibia. Mimi nimemhangaikia miaka 4. Yaani afu leo mjomba unakuja kunifukuzia kirahisi rahisi sana.
Cheki mkeka nivoliwa hao. Timu moja peke yake Man U ndo kanifelisha, unaona?
Ah, sema mwanangu naye kwenye kubeti kila siku kubeti mwanangu.
Sasa mjomba, shida nini? Mjomba ni unaona hii? Nimekuletea zawadi. Unatumiaga hii?
Sasa mjomba mimi naongea mambo ya maana hapo unanionyesha mambo ya mafuta. Alafu mbona mafuta umebeba mengi?
Sasa si uhakika mimi najua Man U, yaani wadogo wadogo wote wamekula, mkubwa ndo kanifelisha.
Kwa sasa hapa kwani yani oi.
Mwacho kusema kwa.
Sasa wewe unauliza mafuta ya mabeba mingi, lazima uwe msafi. Mimi napenda mwili wangu wewe uwe teleza teleza, yani uwe teleza. Mlaini mjomba. Unaona kama haya hapa. Haya hapa yananukia vizuri haya. Haya mimi nitakuachia haya.
Mjomba. Yaani kwanza mimi ninachokuuliza, hebu nisikilize.
Ndio.
Wewe umekujaje huku bila taarifa? Yaani hujanipa taarifa mjomba.
Mjomba.
Alafu kinachoniuma mimi yule demu, yaani mimi nataka nianze tu. Na changu mwangu umeingia yani mjomba. Ndio nini sasa?
Kwa hiyo mjomba ulikuwa ina maana kwamba ulikuwa bado hujamenya ganda. Yaani ndio ulikuwa kabisa hata yale maganda hujayatoa.
Ndio, yaani ndio umekuja kuniharibia mjomba.
Wewe mambo ya mademu ya nini bwana? Baadaye unijali mimi ndugu yako unaanza kujali nani mtu mwingine mtu baki bwana mjomba.
Sister, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh. Sasa ni hapa. Usicheleweshe muda ni. Yaani sababu ya kukusimamisha hapa. Yaani nataka nikwambie kwamba mimi nitokea kukupenda yani.
Achana nayo bwana. Lakini mjomba unaona hii kofia hii? Hii nimekuletea hii nzuri sana hii. Hii mara ya mwisho hii kuonekana mtaani hii alivaa 50 cent. 50 cent. Hata Barack Obama kipindi anagombea ubunge urais wa Marekani, Barack Obama kwenye kampeni zake zote alikuwa anatumia hii hapa. Kwa hiyo mimi nitakupatia.
Kwa yani unaweza kunisaidia namba zako za simu kama utojali?
Sawa, andika.
God have mercy upon us.
Sasa
Mjomba, vitu vya bungeni hivi mjomba. Mjomba bwana, hii unaiona hii? Unaiona hii? Kitu cha Amitabh Bachchan kina Amrish Puri. Yaani wakizipiga hizi unakuwa unasikia hizi jaene jaene Magarjuni bahu bahu. Hivi hapa vitu hivi vizuri sana hivi. Hivi nitakuachia hivi.
Mjomba mimi hata mimi sikuelewi yani.
Sasa mjomba, mimi nashangaa una mind kwa vitu vidogo tu, eti mdem dem dem dem. Mimi nakwambia mjomba, hapa mimi ndo nimefika. Yaani hapa mimi nimekuja kutafuta maisha hapa. Kwa hiyo mimi hapa sibanduki kabisa leo wala kesho. Kazi utakayofanya wewe na mimi nitafanya hiyo hiyo. Kwa sababu haiwezekani mjomba wangu awe mjini, mimi nikae kijijini kule nigombane na nyani. Hiyo haiwezekani.
Mimi simu yangu ina matatizo ya kioo ya kutouch simu yangu. Kwa hiyo napata shida kidogo.
Mbona simu yenyewe imepasuka hivyo?
Wewe kausha.
Sasa mjomba, mimi unajua mimi nafanya kazi gani? Yaani umekuja huku bila taarifa. Alafu then unakuja kuniambia eti kazi nitakayofanya mimi ndio ufanye wewe. Unajua mimi nafanya kazi gani? Yaani kwanza unajua wa mjini pagumu ujue.
Mjini pagumu kivipi? Mjini wakati unasikia hela zipo tu kibao hapa.
Hamna harakati harakati za mtaani mtaani ndio kwa hiyo simu yani imetokea kuanguka na kupasuka kioo. Kwa hiyo au tufanye kitu kimoja. Nipe tu simu yako niandike namba zangu za simu.
Kazi wewe kazi unayo mjomba. Wewe si nilisikia wewe unafanya kazi Ikulu wewe. Wewe si maza mimi mjomba aliniambia kabisa mjomba wako anafanya kazi Ikulu, mjomba wako nenda kule. Ndo nimekuja sasa mjomba. Mjomba miela yote ya Ikulu hayo.
Jina nani?
Makoloka.
Haya, okay.
Usisahau kunicheki eh?
Haya, poa.
Ah, wewe bwana. Au wewe mjomba, kazi zako za siri siri. Mbona hutaki kuongea mjomba kazi zako? Mjomba kwanza mimi nimechoka, mimi nataka nilale bwana. Tutaongea kesho, mimi nalala.
Mjomba.
Eh?
Nimekwambia muda wa kulala, mafuta ya nini sasa mjomba?
Mjomba, sasa kulala na mafuta yanahusiana nini? Virosheni tu hivi mjomba, virosheni.
Virosheni wapi joto lote hili?
Sasa usipige kelele bana, watu wataamka huko. Hivi sawa ni joto, lakini virosheni mimi nina kazi navyo hivi. Nina kazi nazo.
Wewe mafuta usiku una kazi nao gani?
Mjomba, mbona una mind kwa vitu vidogo vidogo bwana? Mimi mafuta nina kazi nayo haya. Wewe lala bwana.
Yaani joto hilo lote hili mjomba kuja kulala mafuta. Hem, toa bwana. Toa peleka kule bwana mjomba. Rudisha bwana. Toa peleka kule.
Sasa mjomba una mind kwa vitu
Hem, peleka bwana mjomba bwana. Yaani wewe bora ungebaki huko huko na nyani wenzako.
Mjomba una mind vitu vidogo tu rafiki yangu, yani vitu vidogo tu una mind. Si mafuta haya yanakosa gani sasa? Mjomba bwana.
Ah, na usigeukie huko.
Eh?
Geukia kule. Maana nishaanza kuwa na wasiwasi na wewe. Na mimi silali tena hivi. Maana mjomba wewe na wasiwasi na wewe. Geukia huko huko. Tatizo na wewe.
Vitu kidogo tu tunakaa tunatishana tishana sasa mjomba. Fresh basi.
Eh, namna hiyo. Na silali hivi tena. Nalala hivi. Mjomba. Wewe mjomba.
Ah, wewe.
Hebu nisikilize kwanza.
Nikusikilize.
Hebu tulia kwanza mjomba.
Nikusikilize nini mjomba? Kama kunipeleka mjini umekataa. Mjomba, nimekwambia toka majuzi bwana nipeleke mjini, nikapaone mjini napasikiaga Kariakoo Kariakoo, Kariakoo Kariakoo. Sasa leo hii unaanza kunizuia, unaniambia kesho, kesho wapi na wapi? Siwezi pigo hizo mimi.
Nisikilize mjomba. Mimi sijakataa kukupeleka mjini.
Ehe.
Sijui umenielewa?
Karibu mpenzi wangu, hapa ndio nyumbani. Karibu kae. Karibu. Karibu sana mpenzi wangu.
Ila nimekwambia leo nimechoka. Ila kesho asubuhi tutaenda kwa Kariakoo unapopataka.
Hebu nitolee hizo mwanangu, pigo hizo mimi sizitaki mjomba. Kama ungekuwa ni mtu wa kunipeleka Kariakoo, ungenipeleka toka juzi nilivyokuwa nakuomba, naomba unipeleke mjomba Kariakoo. Mimi napasikiaga Kariakoo, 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 Kariakoo. Kariakoo nasikia kuna madaraja kule, treni inapita kwa juu, kuna ma TV yako barabarani mjomba, ma TV kule Kariakoo. Mimi nataka niende kabisa na mimi nikapaone kwa macho yangu. Tena naenda kujipiga selfie, picha.
Hapa ndio nyumbani, kuwa huru, jisikie uko nyumbani. Yaani fanya unavyotaka wewe.
Kweli?
Yaani inamaanisha kwa sababu gani? Babangu amesafiri, ana wiki ya pili sasa.
Instagram, watu wa ma YouTube, wa ma TikTok wote wanione. Watu wangu wa Ichemba, Ichemba kule, Ichemba kwetu, watajuaje kama mimi nipo mjini? Nikifika pale kwa kuthibitisha nataka unaona hili tambo hili simu, naenda najipiga picha, najipiga zile picha za hivi. Kwa sababu mimi nataka ni posti kwenye ma YouTube huko. Watu wangu wa Ichemba kule, kuna kijiji nilichotoka kule. Ichemba, Ichemba kwetu kule. Wanatakiwa wanione kwenye TikTok, kwenye YouTube, kwenye Instagram, kote kwenye vuruge vuruge mpaka kwenye IP man, kote wanione.
Yuko Dodoma. Kaenda Dodoma na matarajio yake kurudi ni baada ya mwezi. Baada ya mwezi mmoja ndo anarudi. Kwa hiyo kuwa enjoy.
Basi haina shida. Asante sana.
Basi sawa, mimi nipo ndani mara moja. Nivumilie kidogo na kuja.
Haya.
Bye.
Usichelewe.
Ah, sawa.
Wanione kabisa kwamba huyu jamaa kafika da. Kuna watu kule, kuna washabiki zangu, kuna washikaji kule wanaitwa, kuna mtu anaitwa Andy, kuna Lolo, kuna Jafet Mationfodo, mtu mrefu huyo, mita 2 kwa sekunde. Huyo jamaa ndo tunamuita mita 2 kwa sekunde. Kuna mtu anaitwa Bill Gates ma DVD Hamadi. Hao wote wananijua mimi. Wanatakiwa niwapostie kwenye TikTok, waninaniliwa, wanione. Emmanuel Yenje anatakiwa ajue kabisa kwamba huyu kapiga picha kwenye treni tena ya mwendo kasi. Mimi naenda mimi mwenyewe najipigia picha, najipiga zile picha za hivi zile.
Yaani Mara pap namuoa. Sina kuja kuishi humu ndani jamani.
Selfie, alafu nakuja na kuonyesha mjomba. Wewe vipi bwana wewe?
Haya. Huyu mjomba huyu mbishi huyu. Yaani mjomba mbishi kweli kweli huyu.
Kama kwangu vile.
Na huko hata sijui amekuja kufanya nini. Maana mambo yangu kila nikijaribu kuyaseti, yanabomoa. Kila nikiseti bomu lilipuke, yanalitegua. Nitamuonyesha mjomba. Ananivuruga akili mjomba. Ah. Vipi kwema ulipotoka? Mjomba, kama unaumwa useme. Maana panado zipo ndani umeze. Usije ukanifia mimi bure oh.
Mjomba. Hivi kutrack simu ni shilingi ngapi?
Mjomba. Yaani umeniulizaje hapo? Unajua hapo mjomba mimi sijakusikia kidogo. Umeniulizaje vile? Mjomba ndo nakasirika mjomba. Mjomba kapigwa mjomba. Wewe mjomba. Halo mjomba. Eh?
Maumivu yamemtawala baba, machozi yanatoka hana msaada.
Mbona una haraka ya kwenda kwenye video nyingine? Tulia, usitoke kwanza. Kuna kitu umesahau. Nisikilize kwa makini, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kabla hujaenda kwenye video nyingine. Then ingia kwenye YouTube yetu, andika ANS Film, utaona video zetu. Na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata madambudambu yetu, basi we subscribe pale. Usiwe na haraka, usiwe na mapepe. Stay tuned, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Asante sana kwa kutazama.